Sawa? Chakulia.
Ujui vile ni painful, haujui. Maybe you feel pain mimi nasikia.
Nakufeel, that's why niko na wewe hapa. Sawa? Nakufeel. And I can tell you by the way, that boy pia anakupenda. Mimi siwezi amini.
Ananipenda jina analeta dem kwa nyumba.
It's ndo nakwambia ukiona mwanaume ana react venye huyu msee alikuwa ana react, for real, that guy loves you. It's only that kuna vitu kadhaa ziko hapo ndani, kuna vitu zimefichika, hatuzijui, mimi sizijui, huzijui, yeye hazijui, maybe anajua ama nini na nini, but there's something. Sawa? Simple bro.
Aha.
Sawa?
M-Pesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Eh. Paybill.
Yeah, eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Eh, account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telcom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount. Acha niweke msee anasumbua.
Aka 50.
Acha niweke tu ya 50.
It's that simple.
Aha.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit nakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, una like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, sasa hivi venye mna complain hivi,
Ah. Mm.
ungekuwa ushafuliza, ungekuwa mko fiti. Unakuja tu kufuliza,
Hadi Fuliza.
Mm.
unafuliza, una buy bundles, unafuliza, like
Ai, na sio ni form.
Wow.
unafuliza bro, hata kama unatumia Telcom, don't worry, iko hapo.
Aha. Eh, kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Yo. Eh, tuke tu. Ah.
Kwa ameisha.
Guys manze, this is True K TV kama kawaida. Tusema shukran sana kwa kila kitu manze mmekuwa mkitufanyia. Yeah, 100, ati 100 54K subs manze, shukran sana. Manze, nasikia tu nini akili yangu yote iko 100 manze. Nataka tufike so, mimi niko sure manze nyinyi ni watu wangu tena. Nyinyi ni wasee wa nguvu manze. Kama hujabonyeza hiyo subscribe, kama huja turn notification bell on, fanya hivyo manze, kiroho safi, kiroho safi tu. Kama una feel like kubambi usifinye, achana tu nayo, but ikikubamba make sure tu umesupport True K. So leo manze, ndani ya nyumba niko na story ingine sijui manze. Unakumbuka, I guess unakumbuka that guy manze mwenye alinipeleka mbio siku moja tumempigia loyalty test, ametukimbiza mpaka kwa ofe. Leo hii ndani ya nyumba niko na huyu mrembo wake. Sasa
Poa.
maisha inakupeleka aje?
Maisha ni ngumu. Ni ngumu.
Bwana,
These days maisha imekuwa too hard kwangu.
okay, pole kwa kucheka, lakini venye umeisema direct, maisha ni ngumu. Maisha imekuwa ngumu pekee kwa hizi vitu zimekuwa juu, si ndio?
Sana.
Ehe. Okay, niambie uko aje? Mko aje?
We are not good by the way. Watu tuko aje na watu vizuri kwa hapa, we are not good.
Okay, what I mean ni okay, wewe na yeye maybe place yako, sijamaanisha labda mkue pamoja, nimemaanisha tu maybe unaweza kuwa na information. Anyway, wewe uko aje?
Niko tu hivi.
Pole kwa whatever happened. You know very well iko intention yangu ya kuachanisha. I only you know everything. So tafadhali, kulingana na hiyo story umenielezea, for real nili feel vibaya, although hukuniambia details zote. That's why nikakwambia karibu tu hapa useme guys, this girl manze, kitu yenye ilimbo sana na kunitafuta yeye mwenyewe, alisema mnamjudge vibaya sijui nini na nini na nini vitu mingi, but let me not say anything cause ako hapa, wacha ajibonge mwenyewe. Mrembo, mbona unataka kulia? Usifanye watu waonekane nataka kukupiga. Pole, uko aje?
Niko tu poa.
Okay, niambie sasa hiyo story ulikuwa niambie.
Bidhaa nimekutafuta juu niliona comments. Many people wakinijudge ati mbona nilete issue ya 50K, ati mbona tusideni juu ya 50K, story tu mob mob. Hawajui what I'm going through na hawajui ni mbona, yani hiyo 50K, 50K tu, it's not a little man. Na si mara ya kwanza, si mara ya pili. Ni tumesapotiana since tukue pamoja.
Okay.
Imagine mamangu ako ushago akanipea pesa nikuje ni join kampo.
Unajua si hatukupata hiyo story mzuri. Tafadhali just take your time na uelezee hii story mzuri. Maybe they judged you because hauku understand exactly.
Hauku understand nini?
Okay. Ilikuwaje? Ulimpatia 50,000 ama
Ilikuwa hivi, hiyo 50,000 si ati nimempea mara ya kwanza. At first pesa, unajua pesa kujoin kampuni pesa ngapi? Na hiyo time naenda kustay kwa hostel.
ulitumia how much?
Imagine ilikuwa nimepewa 150K. Niende shule nifanye shopping zangu, nilipe hostel nini nini. Juu mama alikuwa ashaongea na watu wa shule.
Watu wa shule. Everything.
Everything. Ilikuwa tu nipewe pesa nipeleke kidogo, then ingine nijimanage. Nishangaa vile watu wanasema ati 50K, 50K it's not a little, si pesa kidogo by the way kwa mtu kama mimi.
Yeah. So umesema 100K, 150K.
Exactly.
Ukampatia?
Nikampea.
Ukampatia ndio afanyie nini?
Si I install business, to install business pamoja. Juu nilijua hata nikiinvest kwa K150K, hiyo ni automatically tu tungepata pesa profit mingi.
Okay, how okay, wewe kama msichana mzima, mtu mwenye uko na akili zako, utatrust aje mtu umetoka tu home ukuje umpe 150K na ni za shule?
Nitamtrust na nampenda. Si ukipenda lazima utrustiane.
Kwani okay,
Tulijuaje inge happen?
okay, wewe ulikuwa wapi after mlijuana ukiwa wapi wewe?
Imagine tulijuana tukiwa shule.
Pia alikuwa shule mlijuana?
Nikiwa form 1 high school. Yeye alikuwa job. Na hiyo time tukaanza tukaa friends high school.
Ati mlijuana kwa? Form ngapi umesikia?
Form 1.
Nasema ulisema 2 years.
2 years ni vile tulianza relationship.
Kudate. Kujuana mlijuana form 1.
Tukiwa shule, tukiwa friends.
Okay, hebu endelea.
Sasa si tulijuana tukiwa form 1 tukakuwa friends nini nini. That time yeye alikuwa job. Una get? Sasa vile nilimaliza shule ndio nikapata baadaye alikuwa ananiambia ati nitakungojea ni, and I was like it's impossible. Uningojea na kuna madem warembo huko nje. Yaani sikuwa naamini hadi time nilimaliza shule nikapata bado ako single na ananingojea. Hadi akaniprovia alikuwa ananiongojea by the way. Sasa sijampata na scandal yoyote.
Ulimpata na scandal yoyote?
Hiyo nayo juu hiyo nayo ni ukweli, sijampata na scandal yoyote. Sasa ni ile yenye after shule tukakuja sasa kuona ameningojea nikasema nyewe this guy amesacrifice kuningojea nimalize shule. Sasa hii ni man mgani atakuwa patient hivyo?
Nini ilifanya basi utoe 150K umpatie badala uende shule? Ama huko unataka kwenda shule?
Si ati sikuenda kwenda shule, ingefaa niende shule by the way. Ningekataaje kwenda shule Mungu amejisacrifice job yake amenipea pesa ndio nilipe shule, ningekataa aje?
Okay, what happened then? How do
Si ni juu these 2 years we've been good. Yaani tumekuwa na hiyo bond. Unaelewa? Mpaka amekuwa akini imagine hata kila mtu kwa ananijua imagine.
Na yeye anajulikana home.
Yeye anajulikana kwa sisters zangu
Mama kwa mjui.
na kwa mama amemjua tu recently.
Okay. Okay, after umechukua doka ika biashara.
After mama amenipea do, sasa tulikuwa tumepanga tuta set up business. But nilikuwa ile reluctant ya shule, what about my mom? Si nitakuwa nimemkosea that much. Hebu imagine invest kwa mwanaume kaa huyo.
Okay. Uka invest. So uli invest, right? Already uli invest. Right? Hii 150K. So mliweka biashara yenyewe?
Tuli install business ya boutique pale town.
Ndio mlikuwa mnaongelelea mkisema ati mtupatie kazi. Yeah. Okay. So saa hizi mko na boutique na yeye. And after sasa mmeachana, nani alibaki nayo, ni wewe ama ni yeye?
The painful part of it ni message alinitu. Hebu umeona message, si nimekusha message alinitumia.
Uliniambia tu kunielezea exactly. Sema.
Imagine anzaje niambie eti Tracy ame take over nini? Mimi hata aliniambia eti we are done, mimi sikuwa na shida, lakini Tracy anzaje kuja out of nowhere na kuja kunini kwa business yangu yenye tuinvest na yeye.
Okay, Tracy ameingililia wapi tena?
Imagine anitext ati Tracy ame take over. Juzi napigiwa na mtoto atuongeangi that much, anapigia ananiambia eti dem wa Haga amekuja kukuovertake, kwani siku hizi sikuoni kwa boutique. Hiyo ni nini ubwa ananifanyia by the way? Kama in madharau, I'm just yani imenitosha. Yani tumekuwa through it, imenitosha tu yani.
Okay, hebu text yenyewe uko nayo?
Niko nayo hapa hivi.
Hebu nione. Mimi niambie tu alikutumia text mbaya. Nielezee. Niambie. Wow. Nazisoma loud.
Yeah.
Nisome. Hello woman, I hope uko poa. For your information, I'm done with you in capital letters. You pretend to be so precious and you are useless. Si ulisema umeniachia Tracy.
Imagine ananiita useless. After all nimemfanyia ananiita useless. Nyumba nimelipa 3 months.
I'm sorry. You are useless. Si ulisema umeniachia Tracy. Tracy in capital letters. Thanks. She's in control now. Usinitafute tena. You've got your life. Likewise.
Do imagine.
Ah.
At least watu walinijudge waone. Wananijudge bila hata kujua my side of story. That time I was mad, that's why I could explain everything. Na nia kuja kunitumia hapa message akiniita useless. Tracy, kitu inaniuma hapa ni hata juzi nimepigwa na neighbor kuambiwa ati amekuwa kwa nyumba yangu, by the way. Amekuwa kwa nyumba.
Nani? Tracy.
Eh.
Wewe ushaikutana na Tracy?
Sijakutana na Tracy.
Ulienda kwa nyumba, ushairudi huko tena labda after?
Sijairudi huko. Si obvious place unaishi uko na my friends.
Sasa
Place nilikuwa na stay nilikuwa na friends by the way, wengi sana. Hao ndo walinipea hiyo notice.
na kwa shop yako bado wako huko?
Kwa shop yangu imagine bado ako huko, imagine si kama nilipigiwa na simu na mtu hata tuongeangi, kuniambia demu Haga amekuja kuni overtake, hiyo naambiwa nini?
I'm sorry. Okay. Okay. Do you think si basi tutafute tu Jack mwenyewe tukae chini tuongee tuone kama.
Amesema he don't want anything to do with me.
Okay, pia wewe ulisema hivyo the other day. Unafaa ku understand saa ingine.
Unajua ungekuwa kwa shoe yangu by the way your day. Imagine umetrust mtu with all your heart.
But alitry kukubeg pia yeye. Alitry kuomba msamaha.
Alitry, sijakata. Angenipea hii time ni yani nikuwe na moment alone. Nini ameshinda akinitumia hii message? Mimi sijamtumia message mbaya.
Tangu hapo, tangu hiyo siku,
Yeye mwenyewe anajua alinikosea. Si hata kama mimi niomba msamaha nikakuwa reluctant, that was because nilikuwa na hiyo pain. Ati nilikuwa nimeacha kumpenda, nilikuwa na hiyo pain.
tangu hiyo siku, tangu hiyo siku ushamtafuta tena?
Sijaimtafuta, nitaka tu yani mind yangu itulie.
Okay. So, what do you prefer?
Kuprefer nini je?
Okay, unaona ni nini inaweza saidia? Kwa sababu at the end of the day tunataka solution.
Acha kunitumia hizi message. Ni nini atoe huyo dem kwa business yangu. Business amtoe kabisa. Nini anaenda kwa business yenyewe mwenyewe hata hajaijua ili stand aje, yani ime grow aje.
Okay.
Hajapitia difficulties lakini ashakuja kwa silver platter amekalia business yenye mimi tuka go all the way kukosana na mama.
Wow. Hey. So saizi unaelewa na mamako?
Say we are in good terms, but unajua your mother is just your mother. Na hata yeye hiyo love yake kwangu haija fade by the way. She is so understanding. Tuko in good terms but si ile sana.
Alijuanga ulieka business na
Nilimuexplainia.
okay, what was your idea kuchukua school fees uweke biashara?
Nikamwambia nilijua hii biashara tu, si tume invest. Nilikuwa sure hii biashara lazima tutapata profit mingi. Kupata profit mingi niende nayo shule, ingine nitumie mam.
Kwa mnapata hiyo profit
Imagine profit ni mingi sana. Mingi sana. Per day naweza hata jenga profit ya 40K na ni per day.
siku moja.
Siku moja 40K.
So saizi nini ndo ako huko?
Tracy,
We. Sorry. Sorry, I guess kila kitu itakuwa poa with time.
kila kitu gani? Unaona things are getting worse day by day. Kila kitu gani?
Okay. Aim yangu ni nyinyi mwelewane, msikizane.
Tuelewane nini? Umeshasikia amesema Tracy ame take over. He wants nothing to do with me.
Okay. Yeah. He wants nothing to do with you, but you are not sure kama yeye mwenyewe ameamua. Maybe you never know. Wanawake ni wale wale, maybe yeye ndo alimwambia afanye hivyo, plus wako pamoja hapo. You never know whatever.
Kwani yeye mwenyewe ana akili? Ana akili ya kufikiria mwenyewe. Lazima ambiwe cha kufanya.
Mimi
Yaani nilikuwa tu nimeenda nijipe space, then anatuma message, what's this?
okay, what I suggest, mi kitu naona tunaweza fanya hapa ama unaweza fanya kitu ya maana sana ni kutafuta huyo chali yako akuja hapa, at least umface, umuulize hizo maswali, kwa sababu maybe today leo umekuja ku clean your name, maybe ati kusema pole.
Nikimpigia ashiki simu.
Okay.
Simu zangu zinakatwa.
But umesema uje mtafuta, unamaanisha aje?
Nilimtafuta ile siku tulitoka hapa kwako. Hiyo ndo last time nilijaribu kumpigia na kushika simu.
Hakuwa anashika. Na si
Tangu that time nikamwacha nijipe space, maybe pia yeye ako mad.
ulikuwa unampigia nini na wewe mwenyewe ndio ulimwacha hapa?
Hiyo ni private. Maybe kuclaim vitu zangu, maybe kumwambia nirudishie my things.
Okay. Okay. Sawa. Pole kama nimeingilia sana life yako, lakini what I know ni tunatafuta solution. Na tukitafuta lazima tutafute solution, otherwise utakuwa umekuja hapa kunifanya.
Solution gani iko hapa je?
Unaona? Lazima tutafute kama kuna venye tunaweza tafuta, hata kama ni huyo Tracy pia akuje, hata kama hatakuwa na yeye, mkuje muongee na huyo Tracy labda ama huyo chali yako, kwa sababu na yeye pia hachukui simu yangu by the way. Tangu niambie hii story jana hajachukua, nimejaribu kumcall hachukui.
Juu najua mistake yake. Hiyo ame cross boundary sana kwenda kuweka Tracy kwa business yetu. Business yenye tumego difficulties ndio stand ikuwe place imekuwa.
I'm sorry.
Na Tracy anaendaje kwa nyumba yangu kaa nani? Ameenda kwa nyumba yangu kama nani?
Sijui nikwambie nini, lakini I'm sorry. I guess mi naona nasemanga tu like stay positive.
Positive aje? Hakuna hapa. Yaani say not life is meaningless. Positive aje? Ni stay positive na nini?
But life ni difficult. As in lazima upitie hizi difficulties. Eh? Lazima upitie magumu ndio succeed kwa life.
Saizi ni magumu gani tunapitia?
Okay. Whatever happened, you just know it happened na reason. Ilikuwa na reason. Because maybe ungejua ukweli, maybe vitu zingine mingi zinge happen. Maybe ulijua anakucheza. Better ulijua hiyo trace yako mapema kuliko maybe ungekuja kujua kuwa mgonjwa ama vitu zingine zaidi.
Lakini mbona nitumie message ka hiyo? Mbona tu nitumie message ka hiyo?
So, ndio maana nakwambia you just take time, you never know. You know, the truth obviously inakujanga baadaye. Uongo inatangulia. So you take your time, tumtafute.
Imagine hata sasa ngoja iona hii loyalty test tulifanyiwa. Hata hajui kama tuliachana na huyu boy maje. Imagine akijua atasema aje kuhusu hiyo siku alinipeanga nikakataa kwenda shule. Nitakuwa nime break heart twice because nilimpromise lazima tu business itatake.
Pate profit, then niende, nilikuwa nimepromise naenda shule by the way. January intake.
2023. But still haijakataa, still
Ijakata juu naona things are going down.
inaweza happen.
Ina happen aje, director J?
Stay positive.
Positive nini tena?
Na hakunanga kitu impossible kwa hii dunia. You trust in God, you believe in God, then you don't need to panic.
I do.
Hufai kufikiria ati uanze kupredict kesho. We tulia.
Lakini si kesho inaonekana tu.
Zi, we tulia tu. Sawa?
Nyumbani nimelipa 3 months, mwanamke mwingine anakuja kulala kwa nyumba yangu.
No. You just know one thing. Your tomorrow is better than today. Sawa? And everything. Hiyo kitu inakaanga ngumu sana. That is the best part of life.
Na kitu inaniuma sana ni hao watu wananijudge kwa comments. Hawajui ni nini tuli go through pamoja. Wanaweza kunijudge kwa comments kama nani? So asikize my side of story kwanza.
Ni sawa, acha kulia. Okay? Sawa. Kulia haitasaidia. Na pia kuwasikiza.
Unajua unasema itasaidia, hujui penye nasikia.
Na kuelewa. Ingekuwa sikuelewi basi singekusikiliza. Singekwambia kuja basi tufanye, tuone venye tutaweza saidiana. Sawa? That's why nimefungua hii office. Hii office imefungua juu ya kitu kama hii. We talk. At least we open minds. Mtu anatoka hapa akiwa roho safi. Saizi unachanganyikiwa, unafikiria kujifanyia labda vitu mbaya. Usifikirie hivyo. Just know one thing. Believe in God and everything will be alright. Sawa?
So tuna feel hopeless.
No, don't feel hopeless. Mbona una feel hopeless aje? You still have your mom.
Business and me invest.
No, don't worry. It's not up. Mtu upoteza kila kitu. Mtu upoteza hata life. Mtu upoteza hata mtoi anampoteza.
Unajua sahii kwa hii generation mtu dem kutoa pesa na pea chali, it's very hard.
It's very rare, najua.
Very hard. Na nishangaa watu wanasema 50K tu. 50K it's not a little money.
What about the 50K alikuwa anaongelea?
50K ni yenye nilimpea recent.
Oh, hiyo ilikuwa hivi karibuni.
Eh.
Na ilikuwa imetoka wapi? Ama ni kwa biashara yako? Ama
Hapana, mama alinitumia ka upkeeps.
still home.
Yeah.
Okay. Acha nikwambie kitu moja. Whatever utaenda ama whatever you do, just know one thing. There is someone who's watching. Sawa? You just know one thing. Kama uko mroho safi, whatever you're doing unafanya roho safi, ufanye na kitu yote, ufanye na hasira, ufanye juu ya kufuasiwa ama kufanya ufanyie mtu kitu mbaya. You just know one thing, God is there to give you another chance. Sawa?
Another chance aje.
No. Nimekwambia acha kulia. Sawa? Acha kulia.
Hujui vile ni painful, hujui. Maybe you feel pain mimi nasikia.
Nakufeel, that's why niko na wewe hapa. Sawa? Nakufeel. And I can tell you by the way, that boy pia anakupenda. Mimi siwezi amini.
Ananipenda jina naleta dem kwa nyumba.
It's ndio nakwambia ukiona mwanaume ana react venye huyu msee alikuwa ana react for real, that guy loves you. It's only that kuna vitu kadhaa ziko hapo ndani, kuna vitu zimefichika, hatuzijui, mimi sizijui, huzijui, yeye hazijui, maybe anajua ama nini na nini, but there's something. Sawa? Na ujue wakati wote uko successful. Mlikuwa mnakaa nyumba ya how much?
20K.
20K. How old are you?
19.
19. 20K. Sawa. Piga hiyo hesabu. How old is him?
23.
23. That means you guys are blessed.
Blessed aje.
Listen. Reason moja. Mtu mwenye amebarikiwa, maadui wanakuanga wengi. Sawa?
Sasa mimi
No, you are, no, sikiza, wewe ndo mwanamke wa hii nyumba. Hata kwenda wapi, kwenda wapi, you are still the one. Unajua ni simu ngapi nilipokea za watu wakiuliza mbona hutaki kusamea huyu msee? Wewe ulienda ukapack nguo zako, si ndio? Na akakunyang'anya bag akakuja nazo. Hiyo kwa akili yako ilimaanisha nini? Hakuwa anataka utoke hapo, si ndio? Exactly, si ndio?
lakini
Hakuwa anataka utoke, right? Listen, watu hufanya makosa. That's why mistake iko. People do mistake.
But ukifanya mistake haimaanishi unafaa ufungwe ama ufanye nini. Sometimes you need another chance. Sawa?
Singeacha kuongea lakini.
Maybe alitoka hapa after ameshang'ang'ana kila kitu. Uliingia hapo ukisema chalia Stacy.
Wewe hata ungekuwa kiti yangu ungesema nini wewe?
Sijakataa. Na nakufeel, na kuunderstand.
After mtu amebreak trust yote yenye ulikuwa umebuild.
Yeah. I get it.
That's what I went through.
You, whatever you went through, maybe pia yeye alienda through a lot akijaribu kufikiria venye. Usha imagine mtu amekuachia nyumba saa hizi, ukaa kwa nyumba hivi ukijuanga umezoea kukaa na mtu na saa hiyo hayuko because of your own mistake. Do you know mtu anaweza jifanyia kitu mbaya sana? Okay, hiyo siku basi ulimuita hapa Chalia Stacy, angeenda na ajihang kwa hiyo nyumba.
Na kwani mimi ndio singejihang?
Zi, okay, ni sawa, ulikuja hapa ukicheka. You are like,
Nilikuwa chika but nilikuwa naumia.
ni sawa, niliona.
Nile ku hide pain.
Sawa, but you never know kitu alifikiria. Unaona? Maybe basi Tracy naye ili happen akaingilia hiyo kesi hapo hapo. Eh?
Kuingilia kesi ya juu kwani ni nani?
Kama kuja kumtuliza maybe you never know, I'm just guessing. Mimi najaribu tu kufikiria kivyangu. Sawa? Try to be positive. Try to saa ingine whatever, wewe ndio mwanamke wa hii boma. Sawa? Na hii boma ikianguka, wewe ndio utakuwa umeangusha. And I'm 100
Kuangusha aje sasa?
wanaume tunafanyanga makosa. I'm 100% sure. Leo hii video ukisoma hizo comments, kuna mwanamke ambaye ashaipitia kama wewe. Exactly. Sawa? Na ashaivumilia na akachange bwanake na akamchange akakuwa poa, akakuwa better.
Sasa mbona
I believe yes, unapitia, you are going through a lot. I'm not a preacher, sikuhubiri, lakini I'm trying to. Saa ingine ukipata msee kuwa na mistake, usimjudge sana, umwambie enda, enda ufanye hivyo. Mtu unaweza mwambia ende na aende kabisa. Basi nikuulize, angeenda jihang? Juu amefanya makosa, yes, akose kujisamea. Kuna kupenda, no, kuna kupenda mtu.
yeye ndo ajihang mimi ndo nijihang?
Kukosea mtu mwenye unampenda ina hurt sana kuliko kukosewa na mtu mwenye unapenda.
Mimi hata nashangaa nita explain nini mama akisikia tume break business yenye nimeinvest na pesa za mama.
Wakati uliinvest ukuambia mamako, ulimwambia kama usha invest.
Nilimwambia kama nisha invest.
Bas, exactly the same way ulimwambia baadaye, still hapa utamwambia kama usha reconcile na bwana yako. Sawa? Sawa. So the most important thing kwa hii story yote ndio tuimalize. Ni tuite anaitwa nani? Huyu chali yako huyo. Akuje hapa atulie, aongee, ajibonge, aseme hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kama ameamua ku move on na Triza ama ni Tracy, yeah, Tracy akuje. Sawa? Waende, utajua what next. Kama ni business mgawane, kila mtu aende na yake. Kama ni nini, I'm just saying sis.
Because I'm just trying to be cool juu ya hii message, unajua I'm just trying to be cool by the way.
Nakuelewa. But the most important thing si biashara. Sawa? The most important thing kwa hii kitu yote ni love yenu.
Ni nini?
Sawa? Sawa. Acha nikwambie, love is just like a tree. Sawa? Saa ingine kuna kuanga season yenye hakuna mvua, inakauka. Sometimes mvua inanyesha tena, inarudi green tena. Now amini saa hii ni off season, and season ya furaha inakuja, and you'll be the happiest person in the earth. Let me tell you one thing. Nothing is impossible. Sawa? Stop crying and you're a strong woman. As from now on, start believing. Kuna hope. Sawa? Kuna hope. Sawa?
But people should stop judging me.
Yeah, exactly.
Hawajui how many times nimejikaza kujifanya I'm strong.
Guys, sometimes I know we are team, we are family. But sometimes it's good at least to take time before you react. You know, I know I have a fan mwenye alinitusi juzi after nimeupload ile video ya Golden Dave, wakati that bouncer man, the big man, alikuja hapa. And they were like, "Director Joe umeletea huyu msee umvunje, umfanye nini, umfanye nini." So sometimes pia hizi comments zinatuumizanga pia sisi, kwa sababu I'm trying my best at least to make you guys my family, and you're also trying your best kunitusi. I know there is Comradesflavour is doing great. I know there is theeplutoshow is doing great. Kuna watu wengi wanafanya best. But usitoke huko kuja uniambie, "Oh, better this, better that, you are not nini nini." I know, yeah. Mnanijenga by the way kuniandikia hivyo ni sawa. Zinanijenga, but most zingine zinanipasuanga akili, zinaniumizanga sababu I take you guys as a family. That's why naekanga namba yangu hapo. Anytime, anything you feel like talking to me ama telling me, you tell me. So the same thing this girl is talking about, huyu inaumiza msee. Sijaji mtu, kiandika sina ubaya, lakini tafadhali, it's good to be a human being. So msimjaji vibaya tafadhali. Thank you. Madam, I'm sorry. Sawa. And I'll try my best. I'll try my best, and I swear I'll try my best. Sawa. Nita make sure kila kitu imego kulingana na vile inafaa iende. Sawa. Just know one thing. There is one God, and he is watching you. That God is watching you. Sawa. Sawa. Guys, thank you for the support. Thank you for everything. Can't say.